Kilichotokea kwenye klabu ya Simba ni kuachana na Fabrice Luamba Ngoma ambaye pia alipata ofa, lakini pia kuna mazungumzo licha ya hatuna uthibitisho na ukweli kuhusiana na ishu ya yeye kwenda kwenye klabu ya Azam FC. Ni kwamba iliweza kusikika tetesi ya kwamba Fabrice Luamba Ngoma ameingia kwenye mazungumzo na klabu ya Azam FC, na ni kwa sababu pia kocha Florent Ibenge ambaye ni Mkongo mwenzie anamfahamu vizuri, anajua uwezo wa Fabrice Luamba Ngoma, kwa hiyo huenda kukawa na uwezekano wa kuweza kumsapoti na akawa katika sehemu ya upatanaji wa klabu ya Azam katika idara ya kiungo mkabaji. Na ishu ambayo imeweza kuandaliwa ni kitendo cha kumwondoa Fabrice Luamba Ngoma, lakini kumbe klabu ya Simba imeshaanza mazungumzo, na ni mazungumzo ambayo hatuna uhakika kwamba je yatakamilika, kutokana kabisa kwamba mchezaji huyu ama mshambuliaji huyu ambaye ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji ambaye ni Lucas Ribeiro ni moja kati ya viungo lakini pia na washambuliaji ambao kwanza ana umri wa miaka 26, kwa hiyo ni eji ambayo kwenye klabu ya Simba anastahili kuwepo, na hata scouting pia inakubaliana na hilo, na ndio maana pia kitendo cha kuachana na Fabrice Luamba Ngoma ambaye alikuwa na umri wa miaka 31, licha kwamba huo ni umri wa vyeti vya kimichezo, lakini ukweli unajulikana kwamba ana zaidi ya miaka 31. Kwa hiyo ishu ya Lucas Ribeiro ambaye anatumikia klabu ya Mamelodi Sundowns ni kwamba tayari klabu ya Simba imeenda mpaka South Africa kupambana kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya mazungumzo, na kama itampendeza Lucas Ribeiro kuitumikia klabu ya Simba, basi nafikiri huenda ikawa pia ni katika zile top transfer ambazo tutazisifu na pia tutaishukuru pia klabu ya Simba kuleta wachezaji ambao tumekuwa tukiwaona katika klabu kubwa kama klabu ya Mamelodi huku wakiwa wanafanya vizuri. Yaani ni sawasawa pia na kumsajili Marcel Allende kumleta Tanzania tena katika kipindi ambacho yupo kwenye moto wake ule ule. Kwa hiyo ni lazima pia tutashukuru na pia tutasifia kitendo cha kumleta Marcel Allende katika klabu ya Simba ama Yanga. Kwa hiyo pia ataisha Lucas Ribeiro pia tutaishukuru na tutaisifia endapo kama kweli Mohamed Dewji akiweza kuthibitisha ukubwa wake wa kuweza kusapoti klabu ya Simba ni kuleta wachezaji ambao wana quality ya hali ya juu ya kushindana katika michuano ya kimataifa. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Hii ni Hatuboi Media.